Yes boy. Unajua nini mwanangu? Hii ni surprise kitaa kupitia Phijema TV. Na leo niko exclusive kabisa kwa mshikaji wangu mmoja anaitwa Tezz, nimekuja kumcheki hapa nini na interview naye kali sana ambao kila mtu leo ataisikia na kujua huyu jamani msanii wa movie, alafu vitu vyake anafanyaga vitu hatari sana. Wewe bwana, niambie mwanangu.
Ase fresh nakuaje babu?
Fresh bab.
Kama kawa.
Hatari sana.
Nakuona mzee.
Sana sana.
Phijema natembea tu.
Kawaida mwanangu, si unajua tuko kitani tunafanya mambo yetu, unajua ni surprise kitaa kama nilivyokuambia.
Ya, na mimi nafurahi, naona kabisa kwamba wana mnafanya harakati.
Harakati muhimu rafiki yangu.
Lazima tusapotiane.
Bwana, washikaji wanataka kujua zaidi wewe kwamba unaitwa nani, jina lako kamili au jina la sanaa nani, ili waweze kufuatilia kwenye mishe zako mwanangu.
Mimi naitwa Tezz Wilfred. Wengi wanapenda kuniita Director T.
Director T.
Ya.
Mshikaji wangu na maswali mawili matatu hapa, kwamba cha kwanza nataka nijue kwamba sanaa ulianza mwaka gani mshikaji?
Da, kitambo. Unajua nimeanza nipo shule 2007, 2008 tukaanza kuwa serious kidogo, 2009 tukaunda kikundi sehemu moja inaitwa Kisukuru Tabata pale Dar es Salaam. Tuliunda kikundi pale na ambapo hakikudumu sana kama unavyoona kwamba wakati mnaanza kwanza tulikuwa wengi, alafu wote tulikuwa tujawahi kucheza movie. Kwa kila mmoja akawa anataka kutoka. Ilipotokea kwamba tumechelewa kushuti, wasanii walianza kukata tamaa. Kwa hiyo nikabaki na jamaa yangu mmoja alikuwa anaitwa Kinye. Jina lake kamili anaitwa Sele. Nilikuwa nasoma naye. Baadaye 2009 tukaamua kwenda THT. Tukamkuta jamaa yetu mmoja anaitwa Nash. Alitupokea pale. Lengo letu lilikuwa ni kwa ajili ya kujifunza mazoezi ya sauti. Sisi hatuimbi, ilikuwa ni kwa ajili ya movie. Kwa tukaenda pale, walitupokea vizuri na mwisho wa siku tulipata baadhi ya vitu. Basi harakati ziliendelea 2010 na 11 naanza kuandaa movie yangu ya kwanza kabisa. Kwa hiyo tulitembea tulitembea mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu.
Fresh sana, fresh sana. Director T bwana, kutoka Tezz sio? Tezz Wilfred. Nini kilikuvutia mpaka ukaingia katika sanaa?
Mimi kwanza naweza nikasema nilizaliwa nikiwa msanii. Nilizaliwa nikiwa msanii. Maana hiyo ni kwamba tokea nikiwa shule ya msingi, kila kitu ambacho nilikuwa nakifanya kilikuwa kinahusiana na sanaa. Kwa hiyo nilikuwa nampenda sana Saida Karoli, na alikuwa hawezi kutoa nyimbo yake nishindwe kuimba mimi, au dance ambayo watacheza nishindwe kucheza mimi. Hata kama nilikuwa siko vizuri, lakini alikuwa lazima nifanye kile ambacho alikuwa anafanya, kwa sababu nilikuwa napenda kuwa msanii, ila nilikuwa sijui maana ya sanaa wala nilikuwa sijui kama msanii ni nani. Kwa hiyo mpaka baadaye nakuja kuanza kufuatilia movie za akina Arnold Schwarzenegger, movie yake ya John Commando ilinivutia, na mpaka leo jamaa ndo amekuwa ni role model wangu, namkubali sana. Hapa nyumbani Steven Kanumba, kipindi hicho yuko na Johari, yupo na Ray Kigosi pamoja na yule dada mwingine akina nani hawa? Yeah. Tea. Walinivutia, nikatamani siku moja niweze kucheza kama Steven Kanumba. Akawa namkubali sana anavyofanya. Kwa hiyo baadaye ndo nakutana na wana waanza kuniambia, bwana, kuna kitu kinaitwa sanaa, unaweza ukafanya ukawa kama wale. Basi ndo hapo tukachicharika, nikaanza kuwa Mjaluo 2009. Kwa hiyo hapa tunazungumza Amina Sungulusa bwana, huwezi kusema hii mambo kwamba huwezi jua. Hii tulianza kujifunza kitando, tulianza kuingia kwenye game rasmi. Ya, kwa kilichonivutia zaidi ni kile ambacho nilikuwa nakiona na kile nilichokuwa nacho, basi watu wakaweza kunitia moyo na nikaona kwamba naweza nikafanya.
Okay, katika maisha yako ya sanaa umefanikiwa kufanya sanaa na msanii yoyote mkubwa au kufanya kazi na msanii yoyote mkubwa?
Na nimefanya nao baadhi. Bimwenda, nilifanya naye movie moja ilikuwa inaitwa Zawadi ya Wema. Yule mkono alikuwa anacheza na Kanumba sana. Eric, tulifanya hiyo hiyo movie, lakini tukafanya movie moja ya Gabo, sikumbuki jina. Nilicheza tu, nilikuwa nimeenda nikakuta wanashoot movie, wakanipa sini.
Kwa hiyo nikawa nimecheza 2015 nadhani kitu kama hicho. Lakini movie yangu ambayo niliweza kufanya, niliweza kuweka mastaa alikuwa ni Mzee Majuto pamoja na Lukei Lukamo. Basi safari yangu ilianzia hapo na kuweza kuwazoea mastaa na kuona kwamba ni watu ambao tunaweza kufanya nao kazi na kila msanii pia anaweza kufanya nao kazi. Kikubwa ni kujiamini, kusubutu na kuona kwamba wewe unaweza kama yule. Sawa. Kwa hiyo usiogope msanii, unaanza, usiogope kwamba siku moja utakutana vipi na Gabo. Hapana. Jiamini, amini kwamba ye Gabo alianza kama wewe na wewe pia unaweza ukafanya ukawa zaidi ya Gabo au ukawa kama Gabo. Kwa hiyo yote yanawezekana. So hizo ni project ambazo nishafanya, na kuna nyingine inaitwa Najuta, tulikuwa na Mzee Msisiri, nayo imetoka 2018, tulichezea Singida. Kwa hiyo ni moja kati ya project kubwa ambayo itarushwa hivi karibuni sinema zetu. Kwa hiyo watu wataona nilikuwa kama director, lakini pia ndani nilicheza. So moja kati ya mikono yangu, namshukuru Mungu.
Okay, ni kazi ngapi umeshawahi kufanya mpaka sasa na ziko sokoni na majina yake pia itakuwa vyema sana watazamaji wakisikia ili waanze kuzifuatilia.
Cha kwanza, sanaa ina changamoto. Yaani idadi ni kubwa, lakini zilizotoka sio kubwa. Nikisema hivyo namaanisha kwamba unapokuwa mbele kuna wengine wapo nyuma wanahitaji kujifunza kitu kutoka kwa wewe ambaye tayari upo mstari wa mbele. Nikisema hivyo namaanisha kwamba mchakato ulianza, kuna project ambazo tulikuwa tunafanya, ndio maana nakwambia 2010, 2011 tulifanya project ambayo tunasema hizo ziliishia kwenye kompyuta, kwamba unakuta hauwezi kuikomboa kipindi hicho, hela ngumu, unashuti unashindwa kuikomboa, editor baada ya muda anakwambia kompyuta aliiuza au iliharibika. Basi tukawa tunavumilia, lakini akumbuka kuna ipo ambayo nilifanya na ndugu zangu fulani hivi, ilikuwa inaitwa Tears of Tomorrow 2013. Ilikuwa ni project nzuri sana, lakini naweza nikasema haikuwa bahati labda kuweza kutoka kwa sababu editor au cameraman wake aliweza kufariki. Jamaa yetu mmoja anaitwa Utukufu aliweza kufariki, ndio alikuwa anaisimamia ile project. Kwa hiyo haikufanikiwa hata sikujua tena iko wapi. Baada ya hapo movie ambazo zimeshatoka tayari, hizo zingine ambazo zishakufa kwenye kompyuta tunaziacha. Ndio hapo tunasema kwamba wasanii wasikate tamaa. Unapotengeneza movie haitoki, haimaanishi kwamba hautatoka. Ikiwa haitoki, nitakiwa ujichallenge kwamba kwa nini yule movie haijatoka. Inawezekana matatizo ni yako au matatizo ya production au ya wasanii. Kwa hiyo yote nitakuwa tufanyeje tuweze kukubaliana nayo. Ambazo nishatengeneza, ya kwanza ni hiyo Tears of Death ambayo nipo na baadhi ya wasanii wakubwa akiwemo sasa hivi ni Gladness Kifaluka, yupo KTMTeam pale DSTV, na Zone of Doctors, World of Devil zote zimeshatoka. Kuna ipo Page of Blood imeshatoka, kuna Najuta imeshatoka, kuna hiyo Zawadi ya Wema, kuna Mkono kwa Mkono, kuna movie moja nilifanya na jamaa yangu mmoja anaitwa Henrik Msaki, naye ilishatoka, inaitwa Wema, nani, Kesho Yangu, hiyo nayo imeshatoka. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya project ambazo baadhi ya wadau wameshaziona, na kama bado hawajaziona basi tayari zinapatikana, wakihitaji kuzipata wanazipata. Yeah, kwa tunaendelea mchakato mwingine tuweze kutoa project mpya.
Okay, sawa basi, fresh sana, nimekuelewa mwanangu. Vipi, ni msanii gani ambayo hapa Kilimanjaro ambao unamuelewa sana yani? Yaani kwako wewe ambaye unamkubali kwamba huyu jamaa nikiangalia kazi yake hata kama si wote ni wasanii, kwamba huyu jamaa anafanya kitu fulani bomba sana yani. Hebu niambie ni mshikaji gani sana au mdada gani au mama gani, baba gani, babu gani ambaye unamuelewa sana msanii wa Kilimanjaro?
Mimi nawakubali wote.
Kwa wote kwako ni super, sio?
Nawakubali wote kwa sababu Ambaye amefanya na ambaye bado hajafanya, huenda wanafanana, ila kwa sababu kuna aliyefanya ndo ameonekana, ila ambaye bado hajafanya bado hajaonekana. Kwa hiyo huenda wakifanya wote tutaweza kupata jibu sahihi, ila sasa hivi ambao wamefanya ni wachache, hatuwezi kuwahukumu wale ambao bado hawajafanya tukaona kwamba kuna walio bora. Sasa wale waje wakiwa wanaogopa kwamba kuna watu ambao ni bora. Hapana, watu wote ni bora. Kikubwa labda tuseme wale ambao wameshaweza kupiga hatua kidogo ndo tuwatazame zaidi na kuona kwamba wanafaa kuigwa. Mfano kwa Kilimanjaro, msanii aliyetokea hapa Kilimanjaro, aliyetoka kwenye makundi ya hapa Kilimanjaro, sasa hivi yupo vizuri, ni Gladness Kifaluka. Yaani tukubali tukatae, ni msanii ambaye kwa miaka zaidi ya miwili sasa hivi anatazamwa kwenye television DSTV Kitimtimu. Kipindi chake kimekuwa ni namba 3, tamthilia namba 3 ambayo inapendwa Tanzania. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Ni msanii ambaye amepitia kwa watu wengi. Safari yake ya mwisho nafikiri ndo alipitia mikononi mwangu, mpaka sasa hivi yuko hapo. Sasa tunasema njia alizozitumia ni juhudi, heshima, kuamini kwamba huwezi kutoka bila heshima. Gladness alikuwa hivyo. Maana mimi niliweza kuwa naye kwa muda fulani, tulitoka hapa tukaenda mpaka Dar es Salaam tukiwa Bennett. Unamuona kabisa kwamba ni mmoja kati ya wanawake ambao ni mashujaa. Ndio maana huwa siachi kumzungumzia popote pale, kwa sababu najua safari yake ilikuwa imebebwa na nidhamu. Kwa hiyo wasanii ambao wapo pia naamini kuna wapo ambao wanahitaji kuwa kama Gladness, wanahitaji kuwa mastaa. Msingi ni nidhamu. Yaani usimheshimu T kwa sababu ni kiongozi wako tu, ukamdharau Wizard kwa sababu yuko Phijema. Huyo msanii kufa ni rahisi sana, kwa sababu mimi nitaandaa project alafu yule msanii hana nidhamu, kwa sababu anamheshimu tu kiongozi wake, siwezi kufanya naye kazi. Ila nitamuita kiongozi wake, nitafanya naye kazi kwa sababu namheshimu, ananiheshimu. Sasa wasanii wa mkoa wana vipaji vikubwa na heshimu hilo, wanapambana na heshimu hilo, ila nidhamu ni lazima irejee. Mheshimu yeyote, usimpe sumu msanii kumchukia fulani. Yule yule msanii atakapomchukia yule, kumbe yule ana connection kubwa, ana network kubwa ya kumtoa yule msanii. Kwa sababu amepewa sumu ya kunichukia mimi, yule msanii sitoweza kumpa direction kwamba Gladness alipita hapa, kwa hiyo na wewe ukipita njia hii utafika somewhere. Utaenda kwa Wizard atakwambia bwana, ukipita njia hii hapa unafika sehemu. Utaenda kwa Hendrick Msake, kwa nani, kwa mnisoma. Kwa hiyo nidhamu ndio sanaa. Una sanaa, una kipaji, una nidhamu, kaa nyumbani.
Fresh sana. Kuna washikaji wanaongelea kwamba kuna wasanii baadhi kwamba unapenda kutuma message kwa washikaji kwamba bwana wasanii tupendane. Hilo neno limekuwa chachu sana kwenye vichwa vyao kwamba kufikiria Tezz ana malengo gani na sanaa ya Kilimanjaro mpaka anasema wasanii tupendane, au inamaanisha kwamba wasanii wa Kilimanjaro tupendani. Hebu unaweza ukazungumzia kwa dakika chache tu ili hapo ili tumalize shughuli yetu ya leo.
Tunapendana, ila chuki zimejengwa na viongozi. Nikisema hivyo namaanisha kwamba sasa hivi unaweza ukaenda kikundi fulani ukakuta kwenye hicho kikundi wasanii wote ni wageni, ila wote wanakujua kwamba yule ni Wensi, yule ameingia. Je, wanakujua kwa profile gani? Kwamba Wensi ni mbaya, akija ana chokochoko. Umenisoma? Kwa hiyo unaenda kwenye kikundi tayari wanakujua. Unachokifanya, unachokizungumza kinawekwa dampo. Umenisoma? Viongozi ndo sababu wanaua sanaa. Umenisoma? Sasa viongozi tubadilike. Tuhamasishe wale wasanii wetu kuwapenda wasanii wengine, kuwapenda viongozi wengine, ili tupeane fursa. Mimi nisiogope kuja Phijema kuchukua wasanii. Phijema wasiogope kuja The Unique kuchukua wasanii. Tusiogope kwenda kwa Hendrick, kwenda Uhuru Peak kuchukua wasanii. Umenisoma? Upendo ukiwa katikati, Sanaa itakuwa rahisi pia kufanya. Tutaweza kutengeneza hata movie moja ya umoja wa mkoa wa Kilimanjaro, movie ikaweza kumboost msanii yule ambaye anatamani kutoka na ambaye hajawahi kufanya movie yeyote akaweza kufanya. Kwa hiyo viongozi wajenge upendo, viongozi wahamasishe upendo, na ndio maana mimi sasa hivi nachukia sana nikiona chuki zinaenezwa. Nachukia sana nikiona msanii anamchukia fulani wakati hamjui kwa undani. Amjue, akiona ana ubaya aachane naye. Amchunguze, akiona anafaa amchukie kiongozi wake ambaye yeye ndo anaeneza chuki ambazo hazina msingi. Kwa hiyo hayo ndo ambayo mimi huwa nachukia, na ndo maana huwa natuma message kwa wasanii wenzangu kwamba upendo ni kitu cha msingi, kwa sababu nimegundua upendo sasa hivi hamna, ndo maana sanaa hamna. Upendo ukiwepo sanaa ni rahisi kufanya. Yeah, kwa hiyo nafikiri upendo ni kitu, kila kitu.
Asante sana mshikaji wangu, nimekuelewa sana. Yaani mwanangu, nimeelewa. Kuna kitu kimoja unaweza kuongelea kwa Phijema TV?
Ninacho Phijema TV ni uzuri, wana wote wa pale ni wanangu. Phijema mwenyewe pia ni mwanangu, mwanaharakati wa muda. Naheshimu kwa sababu mmeamua kueneza upendo. Yaani upendo ulikuwa nauzungumzia ndo huo. Mmekuja kwangu leo. Mimi ni The Unique Film. Nyinyi ni Phijema. Hamjabagua kwamba jamaa anafaa, twende tukapate kitu kwake. Hamchagui maswali ya kumuuliza mtu. Hiyo tayari ni upendo. Kwa hiyo nasema ni Phijema ni moja kati ya vyombo bora Kilimanjaro ambavyo vimekuja kwa dhamira ya kueneza upendo ambao mimi naupigania kila siku. Kwa hiyo niseme tu kwamba mashabiki wa Phijema, mashabiki wote Tanzania waweze kuisupport Phijema TV, waweze kufuatilia kile ambacho wanakifanya, lakini pia wapige tafu. Wakiwapiga wao tafu, wametupiga si tafu. Jinsi ambavyo Phijema inaenda na sisi pia tunaenda hivyo. Kwa Phijema moto, Phijema fire, kitu kama hicho.
Mwanangu, unajua nini? Nafurahi mara mshikaji wangu anifanya mimi nakuwa na furaha. Tezz ama Director T, msanii wa mkoa wa Kilimanjaro au msanii wa Tanzania kiujumla. Huyu jamaa mimi naweza nikasema ni star kwa kazi alizofanya, lakini japo watu wengine wanamuona sio issue sana, lakini ukitaka kumpata huyu jamaa fuatilia movie zake sana. Unaweza unapatikana mtandaoni popote.
Mtandaoni soni kazi zangu zote zitakuwepo YouTube. Kwa hiyo itakapokuwepo, kwa sababu tuna chombo cha kujidai kidogo, kuna Phijema, tutakuja kuwatonya kwamba sasa waende huko kufuatilia kazi. Kwa hiyo kazi zote zipo, zitaanza kuingia YouTube. Ni mambo tu tulikuwa tunaweka sawa.
I say, haya bana, nadhani mmemsikia. Hiyo inaitwa Coming Soon, utaipata kupitia YouTube. Ikitokea kwamba issue zote ameshakamilisha mpango wake yote ya kuingiza hivyo vitu vyake vikali pale YouTube, basi tutakujulisha. Atatutajia kama channel inaitwaje.
Yeah. A channel inaitwa Tuft TV au The Unique Film Channel TV. Lakini pia Instagram utaipata Tuft TV na logo yake, lakini pia Facebook ukitaka kunifuata mimi basi utaandika Tezz Ernest Isaya. Instagram Tezz Ernest Isaya, utakuwa umenipata.
I say hatari sana mshikaji, kama alivyokuambia kwamba ingia YouTube, ingia Instagram, ingia Facebook, ni kwa chochote alichokuambia basi fuatilia, alafu utajua vitu gani anafanya. Unajua nini? The coolest kid in Kilimanjaro hapa kama anavyokuambia Wenceslao John Machibya kupitia Surprise Kitaa na hii ndio Phijema TV. Eh bwana, unajua nini? Leo niko na Tezz, kesho nitakuwa na mwingine, kesho kutwa nitakuwa na huyu, ili kuifanya sanaa yetu ya mkoa wa Kilimanjaro iwe juu na channel yetu ya Phijema TV iwe up always. Mwanangu, kikubwa usiache kusubscribe, like, share, comment. Hapo ndo utatufanya sisi tuwe juu.
Bila kusahau washikaji wangu wote walionizunguka. Kwanza naanza na bosi wangu bana, amazing sun salute mzee, shout out kwa cameraman wangu King Wizard ama Elianea Mbwambo, anakwambia kila kitu kwake ni amazing, anafanya kala hii inakuja kuwa nzuri sana pale unapochukua simu yako na kuingia YouTube na kutuona tunang'aa. Shout out sana kwa washikaji walionizunguka kina Kiuno, bila kumsahau Bimdada Lolo the Queen na washikaji wengine wakina Feiri nini. Siwezi ongea maneno mengi sana, lakini jinsi tunavyozidi kuendelea ndo jinsi show utavyoona inazidi kuwa tamu. Bwana, namaliza hivi. Huu ni msanii, kuna lugha aliitumia kwanza, nataka amalize nayo kuiongea, alafu itakuwa amazing sana yani kumsikia mshikaji na hiyo lugha yake. Alinikosha kwanza. Mwanangu, hebu iongee hiyo lugha nifurahi kwanza. Niambie kwanza.
Mi naitwa Mzee Tezz mwenyewe. Mi ni msanii wa maigizo, lakini huwa nasunguluka mno katika kutafuta huku na kule, so Mungu inasaidia.
Unazunguluka?
Mi nasunguluka bana huku na kule kwa ajili ya kutengeneza mchakato. Sasa unapokutana na mtu inaitwa Phijema TV, kwanza ni moja kati ya fursa kudadadeki. Mi nasema kwamba Phijema TV ni moto, ni moto bwana. Wewe wacha bwana hiyo.
Ni hatari.
Ni Mungu mwenyewe iweza kuwakisha moto zaidi. Tuko pamoja.
Bwana, pamoja sana, respect sana kwa mshikaji wangu hapa Tezz bana. Huyu jamaa bana anifanya mimi naonekana na furaha. Mshikaji ameongea lugha fulani hivi amazing, nimeielewa sana. Nikijaluo.
Hicho ni Kijaluo. Kule Kisumu.
Haya bana, mshikaji wangu mimi namaliza hivi taratibu najiongea, alafu ninavyojongea hivi ujue ninavyomaliza hapo ujue kuna hatua nyingine tatu za mbele. Kuna mshikaji mmoja hivi naye nitakuwa naye soon ambaye utamsikia. Nilikuwa na King Tezz ama Director T. Hii ni Phijema TV na hii ndio Surprise Kitaa, the coolest kid in Kilimanjaro. What's up?